Kwa majina naitwa Gerard Kihwele, nafanya kazi Wizara ya Afya, ni mratibu wa kitaifa masuala ya afya ya uzazi kwa vijana na jinsia. Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya vijana, International Youth Day, tumepata fursa ya kuwa na mdahalo mfupi na vijana hapa Morogoro, ambao vijana hawa ni wanatoka vyuo mbalimbali, lakini kwa kushirikiana na USAID Afya Yangu Southern tumepata fursa na wasaa wa kuweza kuongea na kujadiliana masuala hasa kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi kwa vijana. Tulikuwa na mdahalo mzuri. Vijana walikuwa wana maswali mengi na maoni ambayo kimsingi tumejadiliana kwa pamoja na kuweza kuwekana sawa hasa kuhusu upatikanaji wa hizi huduma za afya uzazi kwa vijana kwenye vyuo na vyuo vikuu, lakini pia kuona ni kwa namna gani hizo huduma zinaweza zikawa zinapatikanika kiurahisi zaidi katika hivyo vyuo, vyuo vikuu na vyuo vya kati kwa kupitia platform mbalimbali. Najua kuwa vijana katika ushauri na mapendekezo wakawa wanasema kuwa kuwe kuna mabonanza au events mbalimbali ambazo zitakuwa zinaburudisha lakini pia zinatoa elimu na hizo huduma za afya. Kwa kupitia hizo platform itakuwa ni fursa kwao kuweza kuelimika, kujua ni kwa namna gani hizo changamoto ambazo wanazipitia hasa za masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, mimba katika umri mdogo, masuala ya lishe, masuala ya matumizi ya dawa za kulevya na vitu vinavyoendana na hivyo kuwa vinaweza vikaepukwa kwa namna gani ili wao waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo katika discussion yetu kimsingi tumeweza kugusia kote huko na kusema kuwa hizo huduma zipo na tutaendelea kuzifanya ziwepo katika kila chuo, na hasa ikizingatiwa kwa kuna mwongozo ambao tunauandaa saa hizi ambao tunaita ni framework, national framework for provision of SRH, HIV, AIDS and GBV services in the higher learning and tertiary learning institutions. Kwa maana ya kuwa huo mwongozo utakuwa unatoa fursa ya utolewaji wa hizo huduma za afya ya uzazi kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati inazo focus kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya ukimwi, lakini pia na masuala ya afya ya uzazi. Kwa hiyo kupitia mjadala huu kuna points nyingi ambazo tumezipata kutoka kwa vijana wetu ambazo kimsingi sisi kama serikali, kama wizara tunaona kuwa zinajenga na zina mashiko kuwa tutazitumia pia katika kuboresha huo mwongozo ambao tunaendelea kufanya. Kwa hiyo itoshe tu kwa kusema kuwa siku hii ya kimataifa tunayoiadhimisha, International Youth Day, itumike kama fursa adhimu kwa vijana kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwa tunashiriki katika fursa zinazotuhusu sisi vijana, ziwe za mambo ya afya, ziwe za mambo ya kiuchumi. Lazima tuchukue hatamu ya kuweza kuona na sisi tunakuwa sehemu ya hizo jitihada ambazo zipo, ziwe za serikali, ziwe za wadau, lakini jambo linalokuwa linafanywa kama ni la vijana, lazima sisi vijana tuwe mbele katika kuhakikisha kuwa tunalisukuma gurudumu, lakini pia na fursa bila kuzikosa. Kwa hiyo sisi vijana tuwe mbele katika kuhakikisha fursa hizo hazitupitii mbali. Asante sana.
Kwa majina naitwa Salingu Ezekiel, natokea shirika la MOSAPO, Morogoro Saving the Organization, na operate kama operation officer kuelekea maadhimisho ya siku ya vijana ambayo inafanyika kila tarehe 12 hichi hii Agasti. Tumekuwa na midahalo tofauti, lengo ni kupata manufaa ya kujua jinsi gani vijana tunapitia changamoto na jinsi gani ya kupata suluhisho juu ya changamoto tunazopitia. Nikiwa kama kijana nahamasisha vijana wenzangu kuchukua hatua mbalimbali za kuwa na utaratibu wa kucheki afya zetu, pia kushauri vijana wenzangu tuwe na tabia ya kuchukua hatua juu ya utekelezaji wa afya. Endapo tukiwa na afya njema, mambo yote yataenda sawa. Nashukuru sana Na Mungu awabariki. Asante.